Je, umewahi kuhisi kwamba unasubiri majibu ya maombi yako, lakini bado moyo wako unaanza kuchoka? Hebu nikuonyeshe siri ya kishujaa, nguvu ya kushukuru kabla hata hujaona majibu. Hii si tu tamshi la maneno, bali ni silaha ya kiroho inayoweza kubadilisha hali yako, kufungua milango isiyotarajiwa na kuleta baraka zisizo na kipimo. Leo tunagundua jinsi shukrani za mapema zinaweza kugeuza mashaka yako kuwa ushindi, hofu yako kuwa furaha na subiri yako kuwa ushuhuda wa kushangaza. Kabla hatujaendelea na somo letu la leo, nisiwe mchoyo wa shukrani. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika ninyi ni watu wa muhimu na wa thamani sana kwetu. Tunawaombea kwa Mungu awalinde, awatunze na awafanikishe kwenye kila jambo mnalolifanya. Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote makini na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Twende moja kwa moja tukaangalie nguvu ya kushukuru kabla hata hujaona majibu. Namba 1. Kushukuru kabla hujaona majibu ni kitendo cha imani. Kushukuru mapema ni kusema, Bwana, najua umeshaanza kufanya kazi hata kama bado sijaona. Ni kama kupiga shangwe kabla ya mechi kuisha, kwa sababu una uhakika timu yako itashinda. Ukisoma kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 na mstari wa 7, imeandikwa nukuu, maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo unatakiwa ulitambue, kushukuru kabla hujaona majibu ni kitendo cha imani. Unapokuwa unamshukuru Mungu kabla hujaona majibu, hiki huwa ni kitendo cha imani. Ni sawa na kusema Bwana, najua umeshaanza kufanya kazi hata kama sijaona. Ni sana kuona, ni sana kusema Mungu nakushukuru kwa kuwa umeshanipatia majibu, japokuwa majibu hujaona. Kwa hiyo kushukuru ni kama kupiga shangwe pia kabla mechi haijaisha, kwa sababu wewe unakuwa una uhakika timu yako itashinda. Kwa hiyo kushukuru kabla hujaona majibu ni kitendo cha imani. Unapokuwa unamshukuru Mungu kabla hujaona majibu, hiko ni kitendo cha imani. Lakini namba 2, kushukuru hutoa nafasi ya Mungu kutenda kazi. Siku zote kushukuru na kumsifu Mungu katikati ya vita hukaribisha uwepo wa Mungu. Ukisoma kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 na mstari wa 22, imeandikwa nukuu, nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amon na Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Kwa hiyo tunaanza kuona kushukuru hutoa nafasi ya Mungu kutenda kazi. Siku zote kushukuru na kumsifu Mungu katikati ya vita hukaribisha uwepo wa Mungu. Unapokuwa unamshukuru Mungu katika kipindi kigumu, maana yake unamruhusu Mungu afanye kazi katika kipindi. Tumesoma Biblia kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20 na mstari wa 22. Tunaona Yuda aliposhukuru Mungu alishuka na kupigana vita kwa niaba yao. Kwa hiyo shukrani huamsha nguvu za mbinguni. Shukrani huamsha nguvu za mbinguni. Shukrani humfanya Mungu aingie kwenye hali unayopitia. Unapokuwa unamshukuru Mungu kabla hata hujaona majibu, maana yake ni sawa na kumruhusu Mungu aingie aanze kufanya kazi. Kuna nguvu kubwa sana ya shukrani. Unapomshukuru Mungu, maana yake unaruhusu Mungu aingilie jambo ambalo unalihitaji. Yamkini upo kwenye vita. Tunaona hapa Biblia inasema kwenye Mambo ya Nyakati sura ya 20 na mstari wa 22, nao walipoanza kuimba na kusifu, hawa watu walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amon na Moabu na mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Kwa hiyo tunajifunza, maanake unapoanza kushukuru, yamkini upo kwenye kipindi kigumu. Unapoanza kushukuru, maanake Mungu anaweza kaanza kuwapiga maadui zako kupitia kushukuru na kumsifu Mungu katikati ya vita. Unapomshukuru Mungu, Mungu anaweza kushuka akakupigania. Watu wengi ambao wanamshukuru Mungu wanapokuwa katika kipindi kigumu, Mungu huwa anafanya njia. Mungu anaingilia kwenye vita wanayoipitia na Mungu anaweka njia katikati ya hiyo njia. Lakini pia jambo namba 3, kushukuru hubadilisha mtazamo wako. Badala ya kuona matatizo tu, shukrani hukufanya uone fursa, matumaini na uwezekano. Unaanza kuona mkono wa Mungu hata kwenye mambo madogo na moyo wako unapata amani kabisa. Kwa hiyo kushukuru hubadilisha mtazamo wako. Siku zote ukiwa ni mtu ambaye wewe unashukuru, ukiwa ni mtu ambaye unamwambia Mungu asante kwa kuwa umefanya, unamshukuru Mungu kwa kila jambo, unamshukuru mapema hata kabla hujaona majibu. Ukianza kumshukuru, kushukuru hubadilisha mtazamo wako. Mtazamo wako utaanza kubadilika. Badala ya kuona matatizo tu, shukrani itaanza kufanya uone fursa. Shukrani itaanza kufanya uone uwezekano. Shukrani itaanza kufanya uone matumaini. Kwa hiyo unaanza kuona mkono wa Mungu hata kwenye mambo madogo na moyo wako unapata amani. Ukisoma kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 18 imeandikwa nukuu, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Mungu anasema shukuruni kwa kila jambo, mshukuru Mungu kwa kila jambo. Yamkini unapitia kwenye nyakati ngumu, yamkini unanisikiliza sasa unapitia kwenye kipindi kigumu. Anza kumshukuru Mungu, mwambie Mungu nakushukuru kwa kuwa Mungu unanipenda. Ninakushukuru Mungu kwa kuwa umefanya. Ninakushukuru Mungu kwa kuwa umenishindia. Ninakushukuru Mungu kwa kuwa upo pamoja na mimi. Yamkini watu wamekuacha, yamkini hauoni njia yote, lakini anza kumshukuru Mungu kwa sababu kupitia kumshukuru Mungu mtazamo wako utaanza kubadilika. Mungu ataanza kukupa, ataanza kufungua macho yako, utaanza kuona fursa. Mungu ataanza kufungua macho yako, utaanza kuona njia. Mungu ataanza kufungua macho yako, utaanza kuona uwezekano. Kwa hiyo kushukuru kubadilisha mtazamo wako. Lakini namba 4, kushukuru huvunja hofu na wasiwasi. Shukrani ni silaha dhidi ya wasiwasi. Unaposhukuru kabla ya kuona majibu, unakubali ya kuwa Mungu anao mpango bora na huna haja ya kuogopa kesho. Kwa hiyo kushukuru huvunja hofu na wasiwasi. Ukiwa mtu unayemshukuru Mungu, yamkini unafanya jambo lakini ukawa ni mtu ambaye yamkini unapitia kwenye kipindi kigumu, ukawa ni mtu ambaye unamshukuru Mungu. Kupitia kumshukuru Mungu kutavunja ile hofu na wasiwasi. Ile hofu na wasiwasi itaondoka, itakuacha. Utakosa tena ile hofu na wasiwasi. Yamkini ulikuwa unapitia kwenye kipindi kigumu, unaoga, lakini ukianza kumshukuru Mungu utaanza kupata ujasiri. Ukianza kumwambia Mungu nakushukuru kwa kuwa wewe umenishindia. Mungu nakushukuru kwa kuwa unaweza. Mungu nakushukuru kwa kuwa wewe unaweza kufanya mambo makubwa na magumu tusiyojua. Mungu nakushukuru kwa kuwa wewe upo pamoja na mimi. Mungu nakushukuru kwa kuwa hujaniacha. Mungu nakushukuru kwa kuwa hujaniacha mimi nikaangamia, hujaniacha nikapotea. Unapoendelea kumshukuru Mungu, ile hofu na wasiwasi itaondoka. Lakini namba 5, kushukuru ni tendo la kumpa Mungu heshima mapema. Yaani unapokuwa unamshukuru Mungu ni tendo la kumpa Mungu heshima mapema. Unaposhukuru kabla hujaona matokeo, badala yake unamtukuza Mungu kwa imani kwamba atatimiza. Hii inamletea Mungu heshima kubwa na inaonyesha unamwamini Mungu zaidi ya hali unayopitia. Kwa hiyo kushukuru ni tendo la kumpa Mungu heshima mapema. Lakini jambo namba 6, kushukuru hutengeneza mazingira ya miujiza. Ukisoma Biblia utaona Yesu alipokutana na ule mkutano wa watu, kulikuwa na kijana mdogo aliyekuwa na samaki wachache pamoja na mikate michache. Yesu alishukuru kwanza, ndipo mkate na samaki vikazidishwa. Kwa hiyo kushukuru kunatengeneza mazingira ya miujiza. Ukiwa mtu wa kushukuru, kushukuru siku zote huwa kunatengeneza, unapomshukuru Mungu maana yake unatengeneza mazingira ya miujiza. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana 6 na mstari wa 11 imeandikwa, basi Yesu akaitwaa ile mikate akashukuru, akawagaia walioketi na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri walivyotaka. Unaanza kuona hapa, basi Yesu akaitwaa ile mikate akashukuru. Kumbe kushukuru kunatengeneza mazingira ya miujiza, atmosphere ya miujiza. Mungu anaweza akafanya jambo kupitia kushukuru, ukashangaa Mungu anafanikisha jambo ambalo wewe mwenyewe hukutegemea. Kupitia kwa kumshukuru Mungu, Mungu anaweza akafanya kitu ambacho watu watabaki wanastaajabu. Mungu anaweza akatengeneza miujiza. Kushukuru hutengeneza mazingira ya miujiza. Lakini pia kushukuru hukuweka karibu na moyo wa Mungu. Kushukuru ni kama funguo ya kuingia kwenye uwepo wa Mungu. Unapoanza kumshukuru Mungu ni kama funguo ya kuingia kwenye uwepo wa Mungu. Direct unaingia kwenye uwepo wa Mungu. Unapoanza kumshukuru, unaambia Mungu wewe ni Alpha, wewe ni Omega, wewe ni mwanzo tena na mwisho, wewe ni Mungu unayestahili kuabudiwa, wewe ni Mungu unayestahili kutukuzwa. Kwa hiyo kushukuru ni kukuweka karibu na moyo wa Mungu. Kushukuru ni kama funguo ya kuingia kwenye uwepo wa Mungu. Unaposhukuru kabla ya kuona majibu, unaingia kwenye mlango wa neema ya kupata nguvu ya kungoja kwa subira. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, lakini pia kama kuna jambo ambalo umejifunza, naomba comment, andika nimejifunza zaidi. Mungu akubariki wewe pia utakayetumia muda wako kushare link ya video hii akajibu hitaji la moyo wako. Na kupenda nikutakie wakati mwema.